Mke wangu, najua leo ni siku muhimu sana kwako. Ulitamani sana kwenda shule kusoma na nafurahi nimeikamilisha ndoto yako. Kasome mama yangu, kasome tena, jitahidi kuliko maelezo, na ukumbuke lengo ambalo uko nalo katika akili yako. Una mzee wako ambaye unatakiwa umsaidie, na pia unatakiwa uendeleze maisha yako. Najua utakuwa umekamilisha ile lengo ambalo ulikuwa nalo kwa muda mrefu sana, na mimi Victor ni sehemu tu ya kukusaidia uweze kufikia malengo yako.
Victor mume wangu, nafurahi sana mpenzi kwa kuweza kunisaidia mpaka mimi nakwenda kukamilisha lengo langu. Na nitajitahidi sana mpenzi wangu kusoma na sitokuangusha. Nashukuru kwa kunishika mkono. Nashukuru kwa kuniwezesha mimi mpaka leo hii naenda kusoma. Jambo ambalo nilikuwa sijalitarajia kwa muda mrefu, lakini sasa linakwenda kukamilika. Victor mpenzi wangu, nakupenda sana. Asante kwa kuwasha taa katika maisha yangu.
Mke wangu, mimi nilifanyika tu kama njia, hayo mengine ni ya kwako mpenzi wangu. Sasa mama, sikiliza nikuambie. Unasikia mpenzi wangu? Ha? Mimi nataka wewe ujitahidi mpaka mzee Isaac mwenyewe afurahi. Unamwona baba yako anavyokaa kinyonge. Mimi sitaki akae hali ile, japo ndio tumeweza kumbadilishia sehemu ya maisha, lakini najua akikuona wewe mtoto wake ukiwa na mafanikio mazuri, mambo yataenda vizuri zaidi.
Bebi, wala hata usijali, mimi naelewa nilipotokea na naelewa ni namna gani ya kuweza kupambana ili niweze kufika hapo. Nashukuru kwa kuweza kunisapoti. Mzee Isaac, muda sio mfupi atafurahia tu matunda ya binti yake. Amenilea kwa uchungu sana. Tumepitia mambo mengi sana. Wakati mwingine hata chakula tulikosa. Ukimfuata ndugu hata akusaidie chochote, alikataa kwa sababu baba yangu hakuwa na uwezo wa kuweza kurejesha kile ambacho angesaidiwa. Wengine walikuwa wanamruka na kumwona kwamba hana maana. Kwa hiyo ndo maana mimi nataka nijitahidi, nifikie malengo ili niweze kuwasaidia na wale ambao wanaopitia changamoto kama ambazo nilizopitia mimi, na pia niweze kumsaidia baba yangu. Sasa Jessica, mbona umekuja hata hujanipa taarifa mwanangu? Nikuandalia hata chochote eh? Unajua huyu mjomba wako ameondoka muda mrefu kidogo. Mjomba wako ameenda kazini. Sasa hapa tunawezaje kukusaidia? Huko shuleni kwani wamesema wanataka ada ni kiasi gani ambacho umekwama, ambacho hauwezi kukilipa eh? Nataka nijue ili nijue kama naweza nikakupatia saa hii ama nisubiri jioni nije nizungumze na mjomba wako alafu nikwambie lini uje uchukue. Jessica, lakini kwa wakati mwingine jaribu kunipigia simu mapema kidogo ili unaponipigia simu na mimi nakuwa napanga mipango. Sawa shangazi? Shangazi, nimekuelewa, lakini mimi nilikuwa sijafikiria hilo. Pole shangazi, kama kuna mahali ambapo nitakuwa labda nimekucheleweshea mambo yako. Lakini shangazi, mimi ni kama shilingi 700,000 tu ambayo imekasoro. Kama unaweza kunisaidia shangazi, nikafanya mtihani, kwa sababu tumeambiwa bila kulipa hiyo pesa hatutofanya mitihani. Na mimi nataka nifanye mitihani shangazi. Unajua siku zote ndoto yangu mimi ni kusoma na kumaliza chuo na kuwa daktari kama ambavyo alivyokuwa kaka Victor. Napenda sana jinsi ambavyo kaka Victor anavyohudumia watu, na mimi napenda nije niwe kama kaka Victor. Shangazi nisaidie, nisaidie shangazi yangu, nimekwama hapo tu. Usijali shangazi, mimi nitakusaidia hiyo pesa. Nitakuja kuzungumza na mjomba wako, alafu nitakwambia lini sasa uje uchukue, ama niweze kukuwekea benki, nimtume mtu akakuwekea benki, alafu uende ukalipe hiyo ada. Hauwezi kuacha shule kwa ajili ya ada ya shilingi 700,000. Mimi nitapigana shangazi yako, siwezi kukuacha wewe ete ukahangaika kiasi hiko eh? Jessica, utasoma na utamaliza na utakuwa daktari. Najua utakuwa daktari kwa sababu una akili nyingi kama za kakako Victor, si ndio mama? Shangazi, asante. Unajua shangazi, nilikuwa nimewaza, yani niliwaza na hivi nilimwambia baba, baba akasema kwamba mambo sio mazuri shambani. Niliwaza, nilichanganyikiwa shangazi. Asante shangazi yangu, utakuwa umeniokoa sana. Sasa shangazi, mi nataka niondoke, niende basi nikajisomee, maadamu umeniambia kwamba utanilipia hiyo ada. Mimi naomba nikajisomee. Dalina hayupo? Ametoka?
Ama manake tokea nimefika hapa sijamuona dada Lina. Dada Lina si ameenda chuo mama, eh? Umesahau tena? Dada Lina umkute nyumbani sasa hivi. Aache kweli kwenda kufanya kazi zake. Hata tu akiwepo hapa nyumbani, yule sio mtu hata ninayemtegemea. Waga yeye anaendelea na shughuli zake tu. Hey, usijali, wakati mwingine wakiwa likizo nitakwambia uje umsalimie dada yako. Labda anaweza pia akakupa na ushauri. Si unajua yule amekuzidi, alafu huko ambapo unapita sasa hivi alishatoka yeye. Sawa shangazi, hakuna shida. Basi wacha mimi niende shangazi yangu. Nakushukuru tena shangazi kwa kunisaidia hayo. Sawa mama, lakini sasa usiondoke bila kula. Hebu pita hapo jikoni, chukua kitu chochote uweze kula. Unaondokaje kwa shangazi yako hujala kitu chochote? Ah, haiwezekani, sio kitu kizuri hiyo. Leo nimechoka kujisomea, inabidi nitoke nikatafute mahali nipumzishe akili. Ukishinda huku library kila wakati, akili nayo inakuwa inaganda. Kusoma nimeshasoma, nimemaliza. Sasa sijui niende wapi. Natamani kitu kama nyama choma hivi. Nikipata na kapepsi, kabaridi, mambo yataenda burudani kabisa. Ngoja kwanza nifikirie. Na huyu naye jamani, nilimwambia basi hata hawai kuja. Pendo naye ana mambo mengi, tungeenda kusoma hajasoma. Ila atajua mwenyewe, mtu mzima bwana yule. Nimekumbuka, nimeshajua mahali pa kwenda. Huyu Pendo atakuja kunikuta huko. Wacha mi niende na shughuli zangu. Shikamoo bosi. Umependeza bosi wangu, karibu. Naona unavutia sana. Naona Catherine anafanya kazi yake ipasavyo. Bosi, kuna ujumbe wako hapa. Dr. Gervas anakusubiri kule Masjala. Amesema ana mazungumzo na wewe kabla hujaanza kazi. Kwa hiyo utaenda basi, utapitia kule umuone. Yawezekana kuna kitu ambacho anataka kuzungumza nawe.
Ah, nimekumbuka. Ndiyo, natakiwa niende Masjala tukazungumze kwanza, alafu nitarejea. Umeanza lini utani na bosi wako Fiona? Angalia, utani mwingine sio mzuri. Sawa, nashukuru kwa kunisifia. Sawa, nitarejea baadaye.
Mama, ina maana mama huniamini? Kila wakati nakwambia kwamba kila kitu kitawezekana na mimi nitakirejesha kama kilivyo. Sasa unaenda kueleza matatizo yetu mara leo uko kwa Mama Victor. Umeshamwelezea Catherine, imetosha. Yeye atamwelezea Mama Victor. Wewe unaenda huko kufanya nini? Unajua mama, wakati mwingine mimi nakushangaa sana. Mimi nilikwambia ndiyo tuombe msamaha, lakini sio ukawaeleze matatizo yetu. Kila mtu sasa hivi sasa anajua kwamba tumeshaishiwa. Alafu nani ambaye anatusaidia hizo shida zetu? Unajua mamangu, wakati mwingine bora hata ufiche matatizo yako wewe mwenyewe. Sio kwenda kuwaeleza eleza tu, na ukisogea pale tu wanajua haya sasa mwenye shida amefika. Helen, hapa nilipo sasa hivi ni wewe umenifikisha hapa, na bado unanieleza vitu vya ujinga ujinga. Hivi Helen, unataka nikae hapa nishikilie mashavu niendelee kufa? Ndo unataka unione nimekufa? Kama hautaki mimi kumweleza rafiki yangu kwamba nimeishiwa, tafuta hiyo pesa urejeshe kampuni yangu na ufanye maisha yawe kama alivyokuwa zamani. Mambo ya kwanza kunipigia kelele na pesa hauna, sitaki. Wewe ndo ambao umenifikisha hapa pote. Kwa hiyo fanya namna uweze kunitoa hapa uliponifikisha, na wale wafanyakazi kule kwenye ile kampuni ukawalipe, kwa sababu wanataka kulipwa. So una kazi ya kukaa hapa na kuniambia sijui nini cha kufanya na kipi, wakati hata wewe mwenyewe umeshindwa.